Bwana, nakuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana kuona pia video ambayo mwanadada Zuchu kaweza kuposti akizungumza kwamba bwana one day ana wish aja ijaze O2 Arena. Unaona bwana, one day ana wish siku moja aja ijaze O2 Arena, lakini meneja wake akawa anamwambia kwamba usiwaze, usiwaze msanii wangu, mwaka kesho lazima hautoisha bila kuijaza hii O2 Arena, kwa sababu by the way Zuchu yuko huko Uingereza, ameenda kwa ajili ya kufanya show yake, ana show yake hivi karibuni. Kwa hiyo manake ameenda sasa kule kwa ajili ya kupiga, so akasema wacha niende nikasurvey pia O2 Arena, nikashangae hata kushangaa tu, nisafishe macho huku nikiwa na tamani siku moja na mimi nije nijaze O2 Arena. Unaona bwana, tuangalie hapo jamani video, alafu tuangalie ni kitu gani ambacho Mange Kimambi kaweza kukiandika baada ya huyu Zuchu kuwa na ndoto kubwa kama hiyo. Watanzania walio wengi wanamkatisha tamaa na kuona kama ni mtu ambaye anaota ndoto zisizokuwa na maana, anakuwa na ndoto kubwa ambazo atashindwa, hana uwezo wa kuzifikia. Lakini kuna wengine ambao wanasema hapana, kila mmoja aga na ndoto yake, na ndoto inaweza kuwa kubwa ama ndogo, na kuna wengine ambao wanaota wanakuwa na ndoto fulani na mwisho wa siku wanaifikia ile ndoto. Ni swala tu la kufanya kazi kwa juhudi na kupambana. Unaona bwana, ukipambana kila kitu kitakuwa sawa.
So they say dreaming is not a bad thing, right?
Yeah.
Me and my team tunaenda kukagua O2 Arena just for dreaming.
Just for dreaming. We are here.
One day we're gonna One day.
No, one day, next year you are here.
Next month.
Your manager said so.
Amen. Amen to that. So guys, we're going to see the O2 Arena and hopefully one day we're gonna be there.
I said next year.
Can I get an amen?
Amen.
Sasa kama ambavyo tumetoka kuangalia, Mange Kimambi akaja akasema Zuchu anasema siku moja atatumbuiza O2 Arena nchini Uingereza. Akaja akasema Zuhura kila laheri, kuota si vibaya. Anasema ila meneja wako eti anasema next year, na wakati bosi wako Dynamo tu bado anaota na yeye kuingia hapo. Kwamba eti meneja wako anasema kwamba next mwaka ujao unaingia hapo, wakati bosi wako ambaye ni Dynamo na yeye anaota kuingia hapo. Unaona bwana. So watu ni wengi kweli kweli ambao wamekuja kucomment baada ya Mange Kimambi kuwa amesema hivyo. Huyu hapo wa kwanza anasema arena ipi? Anasema kwamba mungemuuliza kwanza hata Bunju ipo arena lakini huyu mwingine akaja akasema kwamba akienda kutumbuiza hapo natembea uchi wa mnyama Mbezi mpaka Kiluvya. Au mwingine akaja akasema kwamba kwa nyimbo zipi hizo hizo za mwambieni mwambieni au kuna zingine? Au mwingine akaja akasema kwamba akitumbuiza hapo mniite Mandonga, nipo pale nimekaa. Au mwingine akaja akasema kwa nyimbo hizi hizi za shuga sukari ama kuna nyingine? Kwa sababu kwamba huko watu hawajui kuimba sukari, aende bosi wake kwanza akijaza ndo atumfikirie na yeye. Mwingine akaja akasema labda kama aliyeimba nyumba ndogo sio wewe, anasema hapo ndo utatumbuiza O2 Arena, ila kama uloimba ni wewe, anasema ukitumbuiza hapo mje mniite mbwa, niko pale nimekaa. Mwingine akaja akasema kwa nyimbo ipi sasa, au uloingia nayo Simba Day? Anasema kidudu kikisimama. Anasema kwamba we mtoto ulituangusha tuliokuwa tunaangalia na wazazi wetu. Au mwingine akaja akasema kwamba sawa komando, anasema kwamba wanyoshe wasiokuelewa. Au mwingine akaja akasema kwamba utaoe Afrika okay, akiwa kwamba utoe African hits. Anasema sasa Baby Zuchu, maana hapo hutojaza na maana hawazijui nyimbo ambazo unaziimba, wanataka nyimbo ambazo wanaimba Afrika nzima hadi watoto. Mwingine akaja akasema kwamba just for dreaming, Kiingereza gani hiko wewe? Au mwingine akaja akasema O2 Arena kwa sukari, anasema takataka kabisa.
Mwingine akaja akasema arena pekee atatumbuiza na kwamba arena pekee atatumbuiza na ma-autotune yake ni Next Door Arena. Anasema kwamba Ujugu Arena pamoja na Tabata Arena pale saa 8 pale saa nene. Anasema kwamba lakini O2 Arena asahau. Eti arena pekee ambazo atatumbuiza na ma-autotune yake ni Next Door Arena, eti Ujugu Arena pamoja na Tabata Arena. Mwingine akaja akasema kwamba anafikiria kutumbuiza hapo ni mchezo, atoe kidude kwanza kitafunwe. Jamani. Mwingine akaja akasema mwambie kule hakuna playback. So asisingizie Mike, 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 Mike. Mwingine akaja akasema acheni wivu, imani ni kuwa na uhakika kwa mambo yanayotarajiwayo. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba hii inaweza kutokea. Anasema tuacheni wivu na kudharau watu. Mwingine akaja akasema kwamba baada ya hapo atasema ananyonywa kipato chake. Anasema Tanzania yangu bwana. Mwingine akaja akasema kwa nyimbo zipi? Anasema asije kututia aibu kushuka na mikamba huko. Anasema kwamba alafu hayo mabukuta yake kama mandonga, hebu atupunguzie huko. Kwa sababu kwamba hata Diamond Platnumz alikuwa anadharauliwa hivi hivi. Binadamu tunapenda kuvunjana sana mioyo. Mwingine akasema bosi wake tu mwenyewe hajaweza, utaweza wewe? Anasema kwamba tulikwenda kwenye arena ndogo ambayo ni Indigo hapo hapo O2 na hakujaza. Anasema kwamba itakuwa arena yenyewe. Anasema tulikaa juu na tukalala kwenye viti na kutanua kwa sababu ilikuwa ni tupu. Mwingine akaja akasema kwa nyimbo ambazo unashindwa kuhema. Anasema kwamba ili ukafie kwenye ukumbi wa watu. Anasema kwamba kama tu hapa Tanzania umeshindwa kuhema, huko utaweza. Mwingine akaja akasema tujifunze jamani kupunguza wivu na uchawi jamani, huyu ni Mtanzania mwenzetu. Anasema acheni aweza aliyo makubwa hata kama asipotimia hatuui. Mwingine akaja akasema mwamsheni atajikojolea kitandani huyo. Kashindwa bosi wake aende yeye. Mwingine akaja akasema kwa hiyo anaenda kuimba ile nyimbo yake ya kitu, kuna kitu kimoja hicho. Mwingine akaja akasema kwamba okay, kwa sababu kwamba kwa mziki upi labda. Mwingine akaja akasema kwamba kwa mziki upi Zuchu mpaka ukajaza hiyo tu arena. Kwa sababu kwamba ila Meti kwa nini? Anasema umpendi Zuchu. Kati ya Watanzania wenye chuki bila sababu basi ni wewe hapo. Mwingine akaja akasema kwamba kwa nyimbo zipi? Hizo hizo za Nisamee na Nyumba Ndogo. Mwingine akaja akasema unanichekesha sana nyie wajinga, eti Mike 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 Mike. Kwa sababu kwamba dream ni kila binadamu lazima awe na ndoto kama ipo kwenye njia. Kama upo kwenye njia. Anasema wajinga wataona anaongea ongea, lakini wale wenye uelewa mkubwa wataona mtoto yuko vizuri. Kwa sababu kwamba sio kila dream inakamilikaga bro. Kwa sababu kwamba fact. Kwa sababu kwamba dream, anasema feli kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, atawin kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sio maneno ya mtu mwingine. Kwa sababu kwamba isiyokamilika na matamanio, maana wanabadilika siku hadi siku, lakini dream inakuwa na mpango kazi. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.